Mtazamaji, na kwenye safu ya biashara ni kwa wakulima katika maeneo kame wamehimizwa watekeleze mfumo wa pamoja wa usimamizi wa rasilimali za maji na kawi katika shughuli zao za kilimo ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Mkuu wa muungano wa Green Revolution barani Afrika John Macharia alisema kuwa shirika hilo litaanza kuwapa mafunzo wakulima wa maeneo kame kuhusu njia bora za matumizi ya maji na kupanda mbegu zinazohimili ukame ili kuhakikisha eneo hilo lina chakula cha kutosha, huku wakulima pia wakipata mapato. Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa ni mkusanyiko wetu wa taarifa za biashara.
Zaidi ya robo tatu ya ardhi humo nchini huainishwa kuwa kame, huku asilimia 20 ya ardhi hiyo ikiwa na kiwango cha juu hadi kadri cha uwezo wa kutekeleza kilimo. Ili kuimarisha uzalishaji wa kilimo kwenye kaunti kame, wakulima katika maeneo hayo wameshauriwa watumie rasilimali za maji na kawi kwa njia bora katika shughuli zao za kilimo ili kupunguza utegemeaji mvua.
As you well know, the ASAL areas in Kenya constitute about 70% of Kenya's arable land, and it therefore makes sense to begin to work with the county governments in the frontier development areas to actually improve production.
Muungano wa Green Revolution barani Afrika umeanzisha mpango wa kuwapa mafunzo wakulima katika kaunti za Samburu, Isiolo na Laikipia kuhusu matumizi ya maji na kawi ili kuleta uthabiti katika jamii zao. Wakati huo huo, chama cha akiba na mikopo cha huduma ya polisi nchini kimeanza kutoa mikopo ya ununuzi wa nyumba kwa wanachama wake, pamoja na miradi ya ujenzi wa nyumba ambayo chama hicho kinatekeleza. Inatarajiwa kuhakikisha maafisa wengi wanamiliki nyumba. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho David Mategwa amesema wanachama wataweza kulipa mkopo huo wa ununuzi wa nyumba katika muda wa miaka 15. Alisema kuwa mpango wa chama hicho wa kuwawekea wanachama akiba umesaidia huku ulimwengu ukikabiliana na janga la COVID-19 na kuwahakikishia wanachama kwamba watapata mgao bora mwaka huu.
We have realized we have been having crisis almost all after 5 years, you'll hear financial meltdown, something like that. So for us as Police Sacco, we came up with a strategy to make sure that when we pay the dividend every year, at least we have more retention, more capitalization, and also improving on the minimum share capital of the membership. That has really helped the institution to caution out the impact of COVID-19.
Na hatimaye kampuni ya Safaricom imefungua tena duka lake la rejareja kwenye barabara ya Moi Avenue jijini Nairobi baada ya kufanyiwa ukarabati kwa miezi 4. Hili ni duka la kwanza la aina yake ya kidijitali ambayo ina vifaa vya kisasa pamoja na aina mbalimbali za simu na vifaa vya kuuza. Duka hilo pia litakuwa na eneo la utoaji mafunzo ili kutoa habari kuhusu bidhaa na huduma mbalimbali.
This is the first time that we've done a major renovation of the shop with the objective of bringing to life the customer experience that we want our customers to have, the experience that we want our staff to have, and really an immersion center where customers can come in.
Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.